Rayvanny ametangaza kununua gari mpya kabisa itwayo Rolls Royce. Tunaelewa Rolls Royce kwa hapa East Africa wako nayo wasanii wawili ambaye Rayvanny pia ameongezeka kwenye hiyo listi, yuko nayo Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Rayvanny ya kwake nyeupe, lakini ya Diamond Platnumz ya kwake ni ya blue hivi na meremeta sana hivi, anatingaga tingaga nayo sana kwenye show, kimfano akiwa amealikwa ama ana show na vitu kama hizo. So kwa hapa jijini Dar es Salaam ana bang bang nayo sana Diamond Platnumz. Kwa jinsi ambavyo Rayvanny alivyoshare na sisi kwenye kurasa yake ya Instagram jana usiku, tuliona comment za mastaa wengi pale akidondosha chini kumpa hongera Rayvanny kwa kuweza kushusha chuma mpya, nazungumzia Rolls Royce. Na siku chache tu nyuma hapo tulishuhudia Rayvanny alishusha chuma ya G-Wagon, moja kati ya gari kali ambalo pia wastani wake linahesabika kama kwa hela za Kitanzania ni kama kuanzia milioni 500 kwenda juu huko, au sio? So na time ya hapa pia Rayvanny ameshusha Rolls Royce. So huu ndio ukubwa wa msanii unapoonekana, kwa sababu time ya hapa ukubwa wa msanii haupimwi kwa nyimbo tu, lakini pia unapimwa kwa brand yake iko wapi, na lazima msanii mkubwa uoneshe utofauti na wasanii wengine. Ndicho ambacho anachokifanya Rayvanny, the same to Diamond Platnumz ambaye ndiye ambaye anapita kwenye hiyo mianya, yani anaonesha vijana wengine kwamba ukitaka kuwa msanii mkubwa lazima ufanye vitu vya utofauti zaidi. Tunamuona Rayvanny yeye ni moja kati ya msanii ambaye ana utofauti mkubwa sana na wasanii wengine. Ukianzia kwenye brand yake, ni msanii ambaye ana brand kubwa hapa East Africa, na ndio maana hata ana ubalozi wa vitu vingi sana, au sio bana? Lakini pia Rayvanny huyo ukiangalia ni mmoja kati ya msanii ambaye kwa hapa Tanzania ni msanii ambaye amefanya show nyingi za kimusic nje ya nchi kuliko wasanii wengine, na kapita baadhi ya majukwaa ambayo wasanii wengine wa hapa Bongo hawajawahi kufika kwenye hayo majukwaa ya kimuziki na ameweza kuperform. Lakini pia namzungumzia Rayvanny huyo huyo ambaye ndiye msanii wa kwanza hapa Tanzania kuchukua tuzo ya BET, au sio? So ni msanii ambaye ana rekodi nyingi sana ambazo ameziweka ambazo zinamuonesha yeye kwamba ni msanii mkubwa. So kupitia kwenye ukitaka kudhihirisha zaidi ukubwa wako kupitia kwenye brand yako ambayo unaifanya, kwa sababu ukisema mimi msanii mkubwa, pia watu wanaangalia brand yako iko vipi. Hata wale ambao wanaandaa show, mapromota wanaangalia tukimleta msanii fulani brand yake iko vipi. Ukiangalia kwa mfano tu kama Diamond Platnumz, yeye alivyoitengeneza time hapa brand yake, tunamuona ana roll sana na ma private jet, akienda Zambia, akienda Morocco, akienda wapi, yani sasa akizunguka hapa Afrika tunamuona sana ana bang na ma private jet. So hiyo ni moja kati ya icon ambayo inaonesha utofauti wa Diamond na wasanii wengine, yani kwamba tayari kashajiseta kwenye standard hiyo. Misho yangu yote ya nje ya nchi kama ikiwa hapa Afrika nitakwenda na private jet, au sio? So the same to Rayvanny ambaye yeye tunamuona anapita kwenye hizo mbanga kwa jinsi ambavyo anavyofanya magari yake ambayo anayomiliki, lakini pia show zake ambazo anazifanya, yani anapita mule mule ambapo anapopita Diamond Platnumz. Ndivyo ambavyo tunavyotaka. Hauwezi ukasema mimi ni msanii mkubwa bila ya kufanya vitu vya kikubwa. Lazima ufanye vitu ambavyo vya kikubwa na vitu ambavyo vinaonesha utofauti wako na wasanii wengine. Yaani tunasema kwamba msanii mkubwa lazima ufanye vitu vya kushangaza, watu washangae, ndo kafanya yeye huyu. Si unajua mtu akimwona Rayvanny ndo kanunua yeye gari ile, na gari lina thamani kubwa sana, kanunua yeye ile, lazima mtu ashangae, au sio bana? Anasema mtu anasema juzi kati katoka kushusha G-Wagon hapo, leo hii tena ananunua tena gari nyingine. Yote ni kuonesha brand yake kwamba watu wanasema sana ndo magari mengi ya nini wakati una gari za kutembelea. Hapana, hiyo tunasema brand, unajitangaza kibiashara zaidi, kwa sababu ukionyesha chuma kama zile, hata promoter ambaye anaandaa show anajua kwamba nikimleta msanii fulani kwenye show yangu lazima niandae kibunda kirefu, kwa sababu pia ya brand ambayo anatengeneza. Na tunajua kwamba kutengeneza brand sio kitu rahisi. Kwanza inahitaji gharama, lazima utoboke mfukoni, lakini baadaye itakuja kukulipa. So mimi nimpe hongera kubwa sana Rayvanny kwa kuweza kushusha Rolls Royce. Anaonyesha pia ukubwa wake uko wapi, lakini pia anaonyesha yuko serious sana na music. Kwangu mimi Ukimtoa Diamond Platnumz kwa time hii hapa ambaye anafanya vizuri, mwingine ni Rayvanny ambaye anajua kujitengeneza na anajua kuilinda brand yake na anajua kuitengeneza brand yake, yani anajua kujipromote kama msanii. Vanny Boy ni moja kati ya msanii ambaye anajua kujipromote kwenye engo hiyo. Hapa Tanzania tuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri, wanaimba vizuri, lakini kwenye masuala mazima ya brand wamekuwa finyu, hawawezi kujitengeneza ama hawawezi kujiweka kibrand zaidi. So kwa Rayvanny, yeye ni msanii ambaye anajua kwenda na hiyo situation, anajiweka kibrand, na ndivyo ambavyo tunavyotaka. Kwanza muangalie sehemu yote ambayo anaenda, ulinzi wa kutosha. Ule ulinzi pia ni kwa ajili ya kuongeza brand ya msanii. Tunaelewa kwamba msanii unaenda sehemu kuna mashabiki watakuja kukuwao nini na vitu kama hivyo, so lazima uwe na watu pembeni ambao wanaokulinda kwa ajili ya usalama wako, lakini pia kwa ajili ya kuonyesha ukubwa wako. Mimi naweza nikaajiri watu wengine, walinzi watano sita, kwa ajili ya kunilinda mimi tu mtu mmoja. Hiyo ndio brand yenyewe tunaizungumzia, na kumiliki vitu vya thamani, vitu ghali ambavyo wengine haviwezi kuvimiliki. So big up sana, na hii inaonyesha pia inakuwa ni rahisi pia hata yeye mwenyewe kupata mbanga za kimataifa, show za kimataifa, kwa sababu hata pia mapromota wa kimataifa pia sometime huwa wanaangalia, wanapita kwenye peji za wasanii, wanaangalia msanii anaposti nini, au sio? Mtu ana scroll mtatu, anakutana na nilio G-Wagon, anakutana na Rolls Royce, anakutana na show umefanya Taifa Chan, anakutana na show umefanya Sudan Kusini kule, au sio bana? Anakutana na show umefanya Albania, au sio? Yaani ana scroll anakutana na show nyingi sana ambazo msanii amezifanya, lakini pia showbiz ambazo msanii anazifanya, kumiliki vitu ghali, vitu vya thamani ambavyo vitamuongezea thamani yeye msanii kwenye kazi zake za kimusic. So wasanii wengine pia wanatakiwa wachukue ile kama darasa, especially wale tunasema kwamba ni wasanii wakubwa tunawalinganisha. Mpaka kuna sometime kulikuwa na mjadala hapa uliibuka siku za hivi karibuni kwamba Big Four, sijui Big Five, Big Three, au sio? Wanatakiwa pia waige hizi mbanga, wapite humu. Tunataka tuone brand ya msanii, japokuwa kuitengeneza sio kazi rahisi. Tunataka tuone msanii unajipromote vipi, unajikuza vipi, unajiweka vipi tofauti na wasanii wengine, kwa sababu unajua kuna sometime unaenda sehemu msanii yupo mkubwa kabisa Tanzania hapa, watu tunamkubali, msanii mkubwa na anaheshima na muziki hapa Bongo, au sio, mpaka time hapa ana hiti, lakini unaenda sehemu unakutana labda na wasanii wale wa kawaida tu daraja la kati lile, unashindwa kutofautisha. Sasa hapa mimi natofautishaje kama huyu ni msanii mkubwa? Kwa sababu labda unakutana unaangalia tu magari, anatumia gari ambalo halipishani pishana sana, anatumia gari la milioni 10, afu ni msanii mkubwa milioni 12, na wale wasanii yani magari anayotumia linafanana na wale wasanii wengine wa katikati. Lazima ujiweke tofauti kabisa, na ndio maana hata leo hii ikitokea umeenda labda tu kwenye show Diamond yupo, ukiona tu lile gari lake lile unajua kwamba huyu ni Diamond Platnumz, lile Rolls Royce, kwa sababu ndiye msanii pekee kabla ya Rayvanny kulishusha gari lake jipya Rolls Royce. Diamond ndio alikuwa msanii pekee East Africa kuwa na gari aina ya Rolls Royce. Tunaelewa. Na kwa hapa nchini Afrika pia wasanii wachache pia wana magari kama aina hii ya Rolls Royce. Unamzungumzia Davido pia ni msanii ambaye anayo Rolls Royce. Sio magari ambayo wasanii wengi wanayo, ni wasanii wachache. Kwa sababu gani? Lengo tu ni kukuza brand zao. Unajua sometimes utakuta msanii alitumia gari hilo, anatumia magari mengine, lakini ikitokea show, ikitokea kuna nini, kuna mpanga kama hizi za show, msanii anaenda kwa ajili ya kulionesha pia na kuonesha pia utofauti wake uko wapi. Hata mtu akipita, dai gari la mtu fulani, gari la mtu fulani. Lakini magari kama yale huwa wasanii wananunua sio kwa ajili ya kumove sana, kutembea nayo sana, kwa ajili tu ya kujionesha, yani kwa ajili ya kutambiana kwa wasanii wengine kwamba mimi hamniwezi. So big up sana kwa Rayvanny, mimi nimpe hongera nyingi. Huu ndio ukubwa ambao tunaotaka, sio ule ukubwa wa kwenye midomo, kwenye karatasi nini. Unafanya vitu kwa vitendo, unaonesha watu kwa vitendo, na anachokifanya Rayvanny yeye ni kuonesha watu kwa vitendo. Watu wanamsema kwamba Rayvanny ameshuka kimuziki, lakini anachoonyesha anafanya kwa vitendo, anashusha vyuma vya maana, anafanya show za maana za kimataifa ambazo wasanii wengi hawajawahi kukanyaga huko sehemu ambazo anazopita. Mmoja kati ya msanii ambaye ameandika historia nyingi sana Rayvanny.
So yeye ndicho ambacho ndio njia ambayo alichagua na ndio njia ambayo inamtambulisha pia kwa ukubwa zaidi kwenye soko zima la music duniani, au sio bana? So what the time for this time, muda umenitupa mkono bana, au sio bana? Muda sio rafiki, wanakuambia muda ni kama ukuta, huwezi kupishana nao. Tembelea YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X, tunapatikana at Cawabe Media. On the microphone Abu Bakri mwana wa Juma, Juma Abu Bakri. Instagram, Facebook, TikTok napatikana Abubakari_J_Juma. Bye bye.